Mimi ni Baruan Muhuza, mwenzangu ni
Ivona Kamuntu.
Tunakualika kwenye taarifa yetu ya habari usiku wa leo, ikiwa ni Azam News, na tunaanza na muktasari kama ilivyo ada. Barrick yavunja ukimya sakata la makinikia, yabainisha kuanza mazungumzo na serikali ya Tanzania.
Wabunge wapya CUF yapata wabunge wapya baada ya wanane kutemwa na kukimbilia mahakamani.
Hero ni Tundu peke yake, yeye ndio mjasiri.
Tundu Lissu apata dhamana baada ya msoto wa rumande.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Polisi Israeli wasalimu amri wawaondosha vizuizi Yerusalem.
Karibu na tuanze na taarifa ya hatimaye kampuni ya uchimbaji wa migodi ya dhahabu ya Barrick imesema itaanza mazungumzo ya moja kwa moja na serikali ya Tanzania juma lijalo kuhusu usafirishaji wa makinikia nje ya nchi yaliyopigwa marufuku baada ya Tanzania kubaini kuwapo kwa udanganyifu mkubwa wa kiasi cha madini halisi yaliyomo katika makinikia hayo. Mazungumzo yenyewe yalipangwa kuanza mapema mwezi huu baada ya uongozi wa Barrick kukutana na Rais Dr. John Magufuli Ikulu Dar es Salaam ili kupata ufumbuzi wa sakata hilo. Kwa mujibu wa ripoti ya Barrick ya nusu mwaka 2017, kampuni hiyo imechukua hatua hiyo kutokana na kuwa mwanahisa mkuu wa kampuni ya Acacia inayoendesha shughuli za uchimbaji madini ya dhahabu hapa nchini. Barrick imesema kampuni ya Acacia haitashiriki katika mazungumzo hayo katika hatua ambayo Barrick inazungumza na serikali ya Tanzania. Hata hivyo, Acacia inapanga kushirikiana na Barrick kwa kadri itakavyolazimu ili kuunga mkono mchakato huo wa mazungumzo. Ripoti hiyo imesema uamuzi wowote utakaofikiwa katika mazungumzo hayo ni lazima ukubaliwe pia na kampuni ya Acacia.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imewateua wabunge wanane wa viti maalum kupitia chama cha wananchi CUF baada ya kupokea taarifa kutoka kwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ameitaarifu tume hiyo kuwa nafasi hizo ziko wazi. Hatua hiyo imechukuliwa baada ya waliokuwa wabunge wa viti maalum kupitia chama cha wananchi CUF kuvuliwa wanachama na hivyo kupoteza sifa za kuwa wabunge kwa mujibu wa ibara ya 67 fasili ya kwanza b ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1997. Hayo yamebainishwa na mkurugenzi wa uchaguzi wa NEC Kailima Ramadhani ambaye amesema wabunge walioteuliwa ni Rukia Ahmed Kasim, Shamsia Aziz Mtamba, Kiza Hussein Mayeye, Zainabu Mndolwa Amir, Hindu Hamis Mwenda, Sonia Juma Magogo, Alfredina Apolinari Kahigi na Nuru Awadhi Bafadhili.
Tukisalia kwenye siasa za CUF, mwenyekiti wa taifa wa chama hicho Profesa Ibrahim Haruna Lipumba amesema hatambui mkutano wa Baraza Kuu la Uongozi Taifa unaotarajiwa kufanyika kesho huko mjini Unguja kwa kile anachodai kuwa hajapewa taarifa ya mkutano huo. Profesa Lipumba ametoa kauli hiyo katika makao makuu ya chama hicho Buguruni jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na waandishi wa habari. Kwa mujibu wa Profesa Lipumba, baadhi ya wajumbe wa Baraza Kuu la Uongozi wa Taifa wameuarifu kuwa wamepokea ujumbe mfupi wa njia za simu za mkononi ukiwaarifu kuhudhuria kikao, huku wajumbe wakitakiwa kufika Zanzibar hii leo. Upendo Michael ana taarifa zaidi.
Profesa Lipumba amesema katiba ya CUF ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2014 imeeleza wazi kazi za mwenyekiti taifa wa CUF ikiwa ni pamoja na kuongoza vikao vyote vya Baraza Kuu la Uongozi Taifa.
Hakuna kikao chochote kwa kuzingatia katiba hii ambapo mwenyekiti wa taifa hana udhuru Na mimi mnaniona hapa sina udhuru na afya njema, namshukuru Mwenyezi Mungu. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa likakaa likawa halali kama mwenyekiti wa taifa haliongozi baraza kuu hilo. Sasa Bashange ameitisha baraza kuu, ametoa ujumbe kwamba baraza kuu la uongozi la taifa litakutana Zanzibar kesho. Nataka kuwajulisha wanachama na wananchi kwa ujumla, mimi sina taarifa ya baraza kuu hilo, sijaliitisha, na baraza kuu hilo haliwezi kuwa halali kama mwenyekiti haliongozi. Ikiwa mwenyekiti ana udhuru, makamu mwenyekiti ataongoza baraza kuu. Mimi sina udhuru, lakini sina taarifa ya baraza kuu hilo.
Katika hatua nyingine, Profesa Lipumba ameweka bayana kuwa taarifa za kikao cha Baraza Kuu la Uongozi Taifa zinasambazwa na Joram Bashange ambaye kwa sasa anajiita kaimu naibu katibu Tanzania Bara wakati hana mamlaka hayo.
Joram Bashange kwa kujiita kuwa yeye ni kaimu naibu katibu mkuu anafanya kosa la jinai, anavunja sheria ya vyama vya siasa, anachukua mamlaka yasiyokuwa ya kwake, anatuma ujumbe kuwadanganya wajumbe wa baraza kuu kwamba kuna kikao Zanzibar ambacho mwenyekiti wa taifa hana taarifa nacho. Kwa hiyo ni kosa la jinai, vyombo vya dola vinapaswa kumchukulia hatua kwa kuvunja sheria ya vyama vya siasa kifungu cha 8B.
Lipumba amemshukuru Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuchukua hatua mapema za kujibu barua ya kufukuzwa kwa wabunge wanane wa viti maalum CUF.
Tunawashukuru bunge kwa kuheshimu maamuzi ya chama ambayo yamefuata katiba ya chama chetu. Kwa hiyo hilo nasema tu kwamba tumelipata na pana mchakato wa kuweza kupata replacement ya hao wabunge, lakini majina ya wabunge ambao watachukua nafasi za wale wabunge ambao wameondolewa wanachama, majina yao yaliishapelekwa mwaka 2015. Kwa hiyo hatuwezi kuanzisha orodha mpya kufuatana na taratibu za kikatiba na sheria.
Wakati huo huo, wabunge 8 na madiwani wawili waliofukuzwa katika chama cha CUF wamefungwa kesi Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam dhidi ya Baraza la Wadhamini CUF, mwenyekiti wa CUF na naibu katibu mkuu CUF kwa kuiomba mahakama itengue uamuzi wao wa kufukuzwa kwa kile wanachodai kuwa haki zao za ukataji rufaa zimekiukwa, huku wakidai kwamba adhabu waliopewa ni kubwa ikilinganishwa na makosa waliotenda. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Na kwa wakati huu hebu tukuunganishe na katibu mkuu wa chama hicho cha CUF, Maalim Seif Sharif Hamad, ambaye yupo na mwandishi wetu Jamal Hashim huko mjini Unguja.
Naam, nipo katika ofisi za chama cha wananchi CUF zilizopo katika eneo hili la Vuga, visiwa vya Unguja, Zanzibar, wenyewe wakiita visiwa vya karafuu. Hodi hapa. Hawa ni wajumbe ambao wamehudhuria kikao hiki cha kamati ya utendaji wa taifa, kikao hiki wakikiita kikao cha dharura, ambapo kwa takribani saa 4 hivi wamekaa hapa wakijadiliana ajenda mbalimbali kwa ajili ya kikao cha kamati ya kuandaa kikao cha Baraza Kuu la Uongozi wa Taifa. Kikao hicho kinatarajiwa kufanyika kesho. Kama tulivyokuambia kwamba kikao hiki kimekuja kutokana na kuwepo kwa mvutano au kuwepo kwa yale ambayo yametokea siku mbili hivi kuhusiana na kufukuzwa kwa wabunge wa viti maalumu wa chama cha wananchi CUF, wabunge takriban 8, na hatimaye leo basi wabunge hao hapo jana wabunge hao kutangazwa kwamba si wabunge tena na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini leo tumeshuhudia kwamba wabunge 8 wameteuliwa, hali ambayo imetufanya tufunge safari kutoka jiji la Dar es Salaam na kufika katika visiwa hivi vya Unguja ili kuzungumza na mwenyekiti wa kikao hiki ambaye yeye ni katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF, Maalim Sheikh Sharif Hamad. Nyuma yangu kama unavyoweza kuona ni wajumbe hawa ambao walikuwa kwa takribani saa hizo nimesema. Habari huu Maalim. Naam, Watanzania wanataka kukusikia kwa yaliyotokea hivi juzi, hivi jana na hatimaye leo.
Kwanza niseme kwamba kikao hiki cha kamati ya utendaji ya taifa ni kikao cha dharura kutokana na dharura iliyotokea. Kama unavyojua, jana Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano alitangaza rasmi kwamba amekubaliana na barua iliyotiwa saini na Ibrahim Lipumba na Magdalena Sakaya ya kuwavua wanachama wabunge wanane wa viti maalum, na kwamba yeye ameridhika, amejiridhisha kwamba taratibu za chama zimefuatwa. Lakini pia kaendelea kusema kwamba watapeleka taarifa hiyo kwa mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Taifa. Na leo mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Taifa ametangaza majina manane ya watu ambao wanasema wameteuliwa kujaza nafasi zile ambazo zimewachwa wazi. Sasa nasema hii ni vitendo vya dharura, na sisi ndio maana tukutane kwa dharura kujadili hali hiyo, kwa sababu kwanza tumeshtushwa na kushangazwa na kasi ya maamuzi haya. Tumeshtushwa kwanza, kwa mujibu wa taarifa ni kwamba Lipumba na Sakaya walipeleka barua yao juzi, na spika akasema kwamba amepokea na anaishughulikia. Siku ya pili tu tena akiwa nje ya nchi anatangaza kwamba amejiridhisha. Kajiridhisha vipi hatujui. Siku ya tatu tume ya uchaguzi inatangaza tu wapi. Haijapata kutokea hii supersonic speed.
Sasa pamoja na hayo yote, mwenyekiti leo vile vile anayetambuliwa na msajili wa vyama vya siasa Profesa Haruna Ibrahim Lipumba anasema kwamba hatambui kikao ambacho kitakachoitishwa hapo kesho. Nini msimamo wako kuhusiana na hilo?
Nasema Lipumba mwache kando, kwa sababu Lipumba anajua katika moyo wake kwamba hichi ndio kikao halali cha kamati ya utendaji na baraza kuu la kesho ndio halali, kwa sababu ndio lilochaguliwa na mkutano mkuu wa taifa mwaka 2014. Hasa hili ambalo lake yeye limechaguliwa lini na wapi na nani kaichagua? Kwa hivyo kama yeye anasema halitambui, ni shauri yake, lakini sisi tunajua, msajili anajua kwamba hili ndio baraza halali
Maamuzi yatakayotolewa kesho ndio mtakayosimamia.
bila shaka. Na niseme tu kwamba tunaitisha baraza hilo kwa mujibu wa matakwa ya katiba yetu. Kifungu cha 81 cha katiba ya CUF ya mwaka 1992 toleo la 2014 nasema kwamba kamati ya utendaji ya taifa ina uwezo wa kuitisha kikao cha baraza kuu la taifa cha dharura kwa kutumia mamlaka hayo tuliyopewa na katiba yetu. Ndio maana kesho tunaitisha kikao cha baraza kuu.
Hayo ni hapa Unguja ambapo kesho basi kikao hicho kitaendelea, na huko jijini Dar es Salaam hatujui nini kitakachoendelea. Kutoka hapa Unguja, Visiwa vya Zanzibar wenyewe wakiita visiwa vya karafuu. Mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.
Wakizungumza moja kwa moja wakati huu hivi sasa na katibu mkuu wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad. Tunasalia hapo hapo kwenye CUF. Mwenyekiti wa Kituo cha Demokrasia Tanzania TCD James Mbatia amesema maamuzi yaliyotolewa na bunge kwa wabunge waliovuliwa nafasi zao ni ya kushtusha.
Sio mara ya kwanza misuguano kutokea kwenye vyama na wabunge kuondolewa kwenye nafasi zao. Nakumbuka hasa NCCR Mageuzi 95 2000 kulikuwa na misuguano sana na wabunge walikuwa wakiondolewa na vikao vya chama halali, lakini bunge lilikuwa linagoma kuridhia. Watu wanaenda mahakamani wanakuwa ni wabunge wa mahakama. Hali kadhalika hata mwaka 2010 juzi mpaka 2015 wabunge waliondolewa kwenye vyama hivi hata ndani ya CUF, NCCR Mageuzi, lakini bunge lilikuwa haliridhii. Kwa hivyo wanakuwa ni wabunge lakini wanakuwa ni wabunge wa mahakama. Cha kushangaza sana, niwe mkweli, kwa wakati huu kasi ya kukubali rai inayosemekana ya kuwafukuza wabunge na ikakubalikana na mamlaka ya bunge imetushtua tulio wengi. Sijaweza kuzungumza na mamlaka ya bunge nikajua kulikoni, kwa nini wamekubali kwa haraka kiasi hicho kabla hata kufanya utafiti, na tukijua kwamba chama chenyewe kina migogoro, wako mahakamani. Natoa mfano, mimi ni mwenyekiti wa TCD, ni Kituo cha Demokrasia Tanzania kwa sasa, kile ambacho uwakilishi wake ni vyama vyote vilivyo na uwakilishi bungeni, na ni jukwaa la mazungumzo, ni jukwaa la siasa, ni jukwaa la maridhiano. Wakati tunafikiri namna bora hata ya kuleta maridhiano ndani ya CUF, tukifanya vikao vyetu ndani ya TCD tumeweka CUF pembeni, kwa sababu hatutaki tuwe na upande wowote, sio upande wa aina yote ambao uko kwenye makundi hayo ndani ya chama cha CUF, ili mpaka mahakama iweze ikafanya maamuzi yake. Na mahakama, kwa nini tunasema ifanye maamuzi yake? Usipoheshimu utaratibu uliojiwekea ni mgogoro mahali popote duniani. Ni shauri tu kwamba kwa maslahi mapana ya taifa la Tanzania, kwa maslahi mapana ya amani ya Tanzania, inabidi mamlaka, yani mamlaka zinazohusika zifikiri kwa makini. Kwa hivyo wakati huu linaloendelea, nimepata taarifa kwamba wameenda mahakamani wale wabunge ambao wamesema wameondolewa nafasi zao na upande mmoja wa ndani ya chama cha CUF, lakini niombe tu wawe na utulivu wa ndani.
Sakata la CUF limekuja kwa kishindo hapa nchini Tanzania katika siku mbili tatu hizi. Kaimu mwenyekiti wa kamati ya uongozi CUF Taifa Katan Ahmad Katan, ambaye yupo upande wa Maalim Seif, yeye ameeleza walivyopokea tukio hili.
Tunapozungumza sasa hivi wale wabunge wako mahakamani kwa sasa. Kwa tunasubiri kuona amri ya mahakama inataka kutoa maamuzi gani yaliyo sahihi. Lakini kilichofanywa kwa ukweli kabisa, kama Profesa Lipumba ana kesi mahakamani na haijaisha, nani katoa uhalali wa Profesa Lipumba kuwa mwenyekiti wa chama?
Baada ya uamuzi huo wa spika, ni hatua gani zitachukuliwa na upande wa Maalim Seif wa upande huo wa CUF?
Si swala la upande wetu. Kama unaona wabunge wanashughulikiwa kwa namna hii, sidhani mtu wa kawaida atashughulikiwa namna gani. Mliona wakati tunapambana kuhakikisha kwamba mswada ule wa habari ukae vizuri, lakini kwa wingi wa watu fulani wameupitisha mswada ule mbovu kabisa ambao unaunyima fursa vyombo vya habari.
Katan Ahmed Katani huyo kaimu mwenyekiti kamati ya uongozi CUF Taifa. Bado uko nasi Azam News, naitwa Ivona Kamuntu, mwenzangu hapa ni Baruani Muhuza. Hapo baadaye. Rais Magufuli awajia juu wanaoshindwa kuendeleza viwanda Morogoro. Mkurugenzi wa MUWASA apandishwa kizimbani kwa tuhuma za rushwa Musoma. Karibu, tumerejea tena. Hii ni Azam News, naitwa Ivona Kamuntu, niko naye Baruani Muhuza. Moja kwa moja tuende mitandaoni, lakini leo utaniwia radhi sianzie kwenye Facebook. Sikuwa vizuri sana huko leo. Nimepita kwenye Twitter. Tunaanza na ukurasa wa waziri wa ujenzi Profesa Makame Mbarawa. Unajua tangu jana kulikuwa na mkutano wa Central Corridor ambao zinahusisha Rwanda, Burundi, Uganda, Kongo na Tanzania. Kwa hivyo mkutano umeendelea na leo umehitimishwa. Sasa Profesa ametweet tukisaini makubaliano ya kuboresha huduma za uchukuzi wa maziwa na mawaziri wa DRC, Burundi leo Kigoma. Ndicho alichotweet. Na moja ya kitu muhimu sana walichokubaliana ni kwamba mamlaka zote zinazohusika na usafirishaji kwa maana ya bandari, TRA na TRL waanze kuja na mpango mwisho wa mwezi Agasti namna gani watafaidika na Central Corridor. Mbali naye Halima Mdee, mara tu baada ya kuachiwa kwa Tundu Lissu, mbunge huyu wa Kawe anasema yuko huru, mapambano yanaendelea, alikuwa akipiga selfie mahakamani. Mbali na ujumbe wa Halima Mdee, nimekutana tena na tweet nyingine ambayo ni ya Balozi Hamis Kagasheki, aliwahi kuwa waziri wa mambo ya ndani wa maliasili na mbunge vile vile. Anasema hutopendwa na kila mtu, wewe si pesa, achana na binadamu na mlenge akupae uhai. Ukimpenda kwa dhati atakupenda, nani zaidi ya Mwenyezi Mungu? Maneno ya busara leo kutoka kwenye ukurasa wake wa Twitter leo. Mbali na ujumbe wa balozi, lakini vile vile nilipita kwenye ukurasa wa katibu mkuu wa CUF Seif Sharif Hamad ambaye tulimezungumza naye moja kwa moja kutoka Unguja pale ambapo anafanyia mkutano huo. Kama ambavyo picha unaona, alitweet mapema kabisa kwamba leo anaendesha huo mkutano na kesho ataendelea kutoa tathmini ya kile ama maazimio ya kile ambacho watakuwa wamejadili. Mbali na tweets hizo, ukurasa wa Bunge la Tanzania, Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai akipongezwa na naibu spika wa Cameroon baada ya kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa maspika na viongozi wa bunge wa CPA. Hizi ni zile nchi zote ambazo ziko zimetawaliwa na mfumo wa Jumuiya ya Madola. Kwa hivyo yeye ndo amekuwa mwenyekiti na si mara ya kwanza kwa Tanzania kushika nafasi hii. Leo nimekutana na Said Michael tena. Kubwa hapa alikuwa alizungumziwa Acacia. Sasa yule jogoo amekurupuka, manyoya yote yako chini. Yale manyoya ndo makinikia mkasi unapoelekea sasa. Yule jamaa wa TRA anakuambia nilipe trilioni 424 zangu kabla hujakata roho. Chonde chonde. Kuku anashangaa.
Unaona makinikia kadogodogo hivi anakula mkasi, uhai unataka kutoka. TRA anasema kabla hujaondoka basi acha lete changu.
Wewe nilipe usije ukakata roho mapema.
Mazungumzo yanatarajiwa kuanza, acha tusubiri tuone.
Wiki ijayo.
Asante, tunaendelea na kumbuka, hii ni Azam News. Naitwa Baruani Muhuza, mwenzangu ni Ivona Kamuntu. Mwanasheria mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amepata dhamana baada ya kukaa rumande kwa zaidi ya siku 5 tangu alipokamatwa na kuwa chini ya jeshi la polisi juma lililopita. Sheila Mkumba ameandaa taarifa ifuatayo.
Ni katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo leo hii mwanasheria mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amepata dhamana baada ya kutimiza masharti ambayo ni kuwa na wadhamini wawili ambao wamesaini bondi ya milioni 10 kila mmoja. Hata hivyo, mshtakiwa amewekewa masharti ya kutotoka nje ya Dar es Salaam mpaka kwa ruhusa ya mahakama. Kesi hiyo ipo chini ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya Kisutu Wilbard Mashauri, huku upande wa jamhuri ukiongozwa na mwanasheria Paul Kadushi na upande wa utetezi ukiongozwa na Peter Kibatala. Nje ya mahakama tumezungumza na mwanasheria wa Tundu Lissu Fatuma Karume.
Tundu alikuwa tayari kukaa ndani hata wiki moja, hata wiki mbili, kutetea haki yake ya uhuru wa kuongea. Hakuna hero mwingine kwenye hili. Naomba tuelewane kwamba hero ni Tundu peke yake. Yeye ndio mjasiri, na tuchukue hiyo kama funzo kwa Tanzania sote.
Ondokeni hapa, tawanyike. Ondokeni hapa. Tunarudi pale nyuma. Ngoja tusogee, twende. Ngoja. Tuongea na wananchi. Twende hapa. Hapa pembeni. Hapa pembeni. Eneo la mahakama. Fatuma. Hapa tumekusanya watu kinyume. Utaondoka hapa, utaenda kuangalia ofisini kwako.
Baada ya kuzuiliwa kuongea na vyombo vya habari katika eneo hilo la mahakama kutokana na ulinzi ulioimarishwa na jeshi la polisi, Tundu Lissu amefanya mkutano wake katika ofisi za makao makuu ya Chadema.
Sheria yetu ya uchochezi na inasema hivi, na imesema hivi tangu mwaka 53, ilitungwa mara ya kwanza mwaka 53. Imesema hivi, haitakuwa uchochezi kwa mtu yeyote kutoa kauli yoyote ambayo lengo lake moja ni kukosoa matendo ya serikali au kukosoa sera za serikali au kukosoa mipango ya serikali.
Kesi hii itatajwa tena Agosti 24 mwaka huu. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Rais Dr. John Magufuli amewataka watu wote waliobinafsishiwa viwanda mkoani Morogoro kuvirejesha serikalini endapo wameshindwa kuviendeleza ili wapewe wawekezaji wanaoweza kuviendeleza na kuzalisha ajira. Ben Mwang'onda ana taarifa kamili.
Rais Magufuli amesema hayo mapema leo akiwa njiani mkoani Morogoro akitokea Dodoma kabla ya kuwasili jijini Dar es Salaam.
Wenye viwanda wa Morogoro ambao wameshindwa kuviendesha hivi viwanda, na leo nataja akiwepo mbunge wa hapa wa CCM. Narudia, akiwepo mbunge wa hapa wa CCM ambaye alibinafsishwa viwanda vingi ambavyo sasa vinafugiwa mbuzi. Kama ameshindwa kuviendesha virudishe, ili tuwape watu wengine, kwa sababu vijana hawa wanakosa ajira na walihitaji ajira kwa ajili ya viwanda hivyo. Ninalizungumza kwa uwazi kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu na maendeleo hayana chama, na mimi ninasimamia yote ya uhaki bila kujali chama. Uwe CCM, uwe Chadema, uwe CUF, ukifanya ya ovyo mimi nakutandika tu tena hadharani.
Kuhusu mradi wa ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kisasa standard gauge, Rais Magufuli ametoa wito kwa wananchi wa Morogoro kujitokeza kupata ajira wakati wa ujenzi, lakini amewataka waliojenga katika hifadhi ya reli kuondoa majengo yao kwa hiari. Alipofika eneo la Tegeta jijini Dar es Salaam, Rais Magufuli amezungumza na wakazi wa eneo hilo na kuhakikishia kuwa serikali inaendelea kuchukua hatua za kukabiliana na kero na kuimarisha upatikanaji wa huduma kwa wananchi. Rais amerejea leo jijini Dar es Salaam baada ya ziara yake katika mikoa ya Kagera, Kigoma, Tabora na Singida, akitokea mapumzikoni wilaya ya Chato mkoani Geita.
Jeshi la polisi nchini Israel limesalimu amri na kutangaza kufungua mji wa Yerusalem kwa ajili ya Waislamu, watalii na Wayahudi baada ya kuondolewa kwa vizuizi vilivyosababisha mapigano baina ya polisi na wale wanaopinga kuwekwa kwa vizuizi hivyo. Kuondolewa kwa vizuizi huko kunatoa ahueni kwa Palestina kutumia eneo la msikiti wa Al-Aqsa kwa ajili ya kutekeleza ibada, na huenda swala yao ya Ijumaa ikashuhudia mamia ya waumini wakihudhuria hapo kesho. Nurdin Suleiman anakuja na maelezo zaidi.
Kwa wastani wa juma moja sasa, kumekuwa na ghasia za hapa na pale kutokana na kuwekwa kwa vizuizi vya kuingia katika eneo la Jerusalem. Ulinzi umezidi kuimarishwa kabla kutolewa kwa tamko la kuondolewa kwa vizuizi hivyo vya kuingia katika jiji hilo la Jerusalem. Waumini walipozuiliwa walazimika kuswali pembezoni, ambapo mkurugenzi wa msikiti wa Al-Aqsa Sheikh Omar Al-Qasawan akasema wanafuatilia nini kimetokea.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
يعني بعد أن قام الاحتلال.
Kamati ya nidhamu imeundwa na uongozi wa wakfu kuangalia nini kilitokea kwenye lango la kuingilia na kama kulikuwa na usahihi wa uamuzi huo. Kisha taarifa itawasilishwa kwa mamlaka za kidini, halafu uamuzi sahihi utachukuliwa na kuingia au kutoingia.
إذا تم إزالته بالفعل، وبعد سيتم كتابة تقرير ورفعه إلى المرجعيات الدينية.
Hatimaye vikwazo vikatangazwa kuondolewa, kisha kurejesha furaha miongoni mwa wanaotumia eneo hilo, ambapo msemaji wa jeshi la polisi la Israel Mick Rosenfeld ndiye alithibitisha.
Security measures continue in and around the area of the Old City and on the Temple Mount in order to prevent.
Hatua za usalama zinaendelea kwenye eneo la Mji Mkongwe na milimani kwa ajili ya kudhibiti matukio yoyote.
As of this morning, all of the metal detectors, cameras and equipment were removed and dismantled.
Asubuhi vimeondolewa vifaa vya kubaini chuma, kamera na vifaa hatarishi ambavyo vilikuwa vinapatikana kwenye eneo la doria.
And in and around the areas of the Old City, our police units are patrolling the areas. The Temple Mount is open to Muslims.
Eneo limefunguliwa kwa Waislamu, watalii na Wayahudi wanaotembelea, huku usalama ukiendelea kuimarika kwa saa 24 hadi 48 ili kudhibiti vitendo vinavyotokea kuelekea kesho Ijumaa kwa waumini kuja kwenye eneo hili la mlima.
And in and around the areas of the Old City, our police units are patrolling the areas. The Temple Mount is open to Muslims, to tourists and to Jewish visitors in the morning. And security presence will continue over the next 24 to 48 hours in order to prevent any further incidences from taking place. Also leading up to tomorrow Friday prayers on the Temple Mount.
Polisi nchini Israel imethibitisha ya kwamba ulinzi utaendelea kuimarishwa kwa saa 24 hadi 48. Lengo lilikuwa ni kujiridhisha kama utulivu utaendelea kuimarika au la kabla ya kufanyika kwa swala ya Ijumaa hiyo kesho.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoani Mara imemfikisha mahakamani mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya maji safi na maji taka wa Musoma, Hawaji Saidi Gantala kwa kugushi na kuwasilisha nyaraka za kupotosha za kuingiza mshahara na kujipatia fedha za kwa njia ya udanganyifu zaidi ya shilingi milioni 60. Kesi hiyo ya jinai namba 179 ya mwaka 2017 ipo mbele ya Hakimu Karim Moshi na mwendesha mashtaka wa TAKUKURU Moses Malewa, ambapo mshtakiwa huyo amesomewa mashtaka 15 kwa kugushi na kuwasilisha nyaraka hizo katika benki ya CRDB na NBC matawi ya Musoma.
Kwa kutumia nyaraka hizo za kupotosha aliweza kujipatia fedha jumla ya shilingi 63,400,000 toka benki hizo za CRDB na NBC matawi ya Musoma. Katika shtaka la 14, Hawaiju Saidi Gantara anashtakiwa kwa kumlaghai mkuu wa idara ya utawala MUWASA Mr. Buriani Moshi kuweka saini hati za kuingiziwa mshahara wa mtumishi za kugushi salary slip kwa miezi ya Juni, Julai na Agosti 2016 ili zionekane kuwa ni hati halali toka MUWASA, huku akijua kuwa hazikuwa nyaraka halali na zililenga kuzipotosha taasisi za fedha.